Rubaba TV.
Mimi familia yangu ninao madaktari watatu nyumbani kwangu. Kama wanafanya kitendo cha hivi, Mungu awalaani sana.
Ni huzuni kubwa na kilio kilichotanda kwenye familia ya mzee William wa huko Shinyanga. Hii ni baada ya binti yake aliyejulikana kwa jina la Lecho kuweza kufariki pale alipoenda hospitali kwa ajili ya kujifungua, na huko ndiko ambako umauti ulimkuta. Sasa inasemekana kwamba kifo cha Lecho kilitokana, hii ni kutokana na uzembe wa madaktari baada ya kushindwa kumhudumia msichana huyo kwa wakati, kutokana na kwamba kiasi cha fedha ambayo alichomuomba ilisemekana kwamba alikuwa hana. Sasa kucheleweshwa kwa huduma huo kilipelekea msichana huyo, yeye pamoja na mtoto wake aliyekuwa tumboni, wote kuweza kupoteza maisha. Sasa kama unavyoweza kuona ni simanzi na ni kilio kikubwa sana kwa familia ya mzee William, wote wakiomboleza kifo hicho cha mwanae mpendwa ambacho kwa namna moja au nyingine kingeweza kabisa kuepukika endapo tu pale madaktari wangeamua kuchukua hatua ambazo zinastahili kwa wakati. Nadhani kama unavyoweza kumsikia baba mzazi mwenyewe, ni kitu ambacho kinaumiza sana, hasa kwa familia zenye hali ya chini au familia za hapa na pale ambapo zinategemea ukienda hospitali ndipo sehemu ambapo unapata msaada, lakini matokeo yake ndio kama hivi. Usipokuwa na fedha basi huwezi ukahudumiwa chochote. Hii ni kitu ambacho kinaumiza na kinakera sana, na pengine serikali inatakiwa ichukue hatua kutokana na hili tukio ambalo limetokea. Hii ni Rubaba TV, usiache kusubscribe, lakini pia kingine mjulishe mwenzako ili aweze kupata updates na habari kadha wa kadha.
Ninaletewa Mheshimiwa Mabala muhtasari ulioandikwa ndani ya kikao, nisipokijua cha wizi, cha mauaji, mimi ni saini. Nazika watu wawili, katoto kama marehemu na marehemu mwenyewe. Ni unyama wa hali ya juu. Kaimu mkurugenzi wa wilaya aliyenitoa kwenye mudi niliyokuwa nayo, nikaamua kuchukua mwili leo, ungemaliza mwezi pale. Niliwaambia mimi siziki.
Wale waliohusika kwa uzembe huu wa kusababisha kupoteza ndugu yetu wala hawatabaki salama. Maumivu wameshaanza kuyapata, na hilo niwahakikishie tu, hatuwezi kuwa na majengo mazuri, magorofa yetu mazuri, lakini yakawa sehemu ya eneo ambalo watu wanaenda kupoteza maisha.
Nilitamani sana lifanyike gwaride la utambuzi kwa wahudumu waliohusika, watambuliwe na wawekwe ndani wote. Msipofanya gwaride la utambuzi, watafichwa, hamtawaona, na matokeo yake mtatengenezewa karatasi za uongo tu, na matokeo yake hawatabainika.